Naendelea ni fair play kwa timu zote mbili, kitakiana heri ya mchezo. Kina wachezaji wa timu zote mbili wanapita sasa kwenda kusalimiana na waamuzi wa mchezo. Kikosi cha Tabora United kikiwa na mabadiliko machache kutoka kile ambacho kilishinda mabao matatu. Singida Black Stars kikosi chao kama ambavyo inaonekana. Mturo Abubakar filimbi yake ndio ambayo imetuanzishia mchezo. Singida wakisukuma ule mpira katikati mwa uwanja, mechi ya ligi kuu ya NBC, Tabora United dhidi ya Singida Black Stars. Mpira ambao tayari ushaondoshwa. Tabora wako na mpira sasa, mpira ambao unapitishwa ule. Yacouba Songne anawekwa chini, naambia huo ni mpira wa kutenga, na mapema tu kadi ya manjano kwa Kenneth Juma ndani ya ligi kuu ya NBC. Nelson Munganga, cross ndani upande wa pili, Chikola kile anakamata Metacha Mnata, amechezewa ndivyo sivyo na Yacouba. Cross ya mguu wa kushoto ni ya upande wa pili nyuma ya safu ya ulinzi, Metacha anaifanya kazi yake, lakini mguu wa Yacouba Songne. Wanaanzisha kona fupi haraka haraka. Josephat Bada anatafuta njia, anafanikiwa kupita na mwacha Munganga, inaekwa cross ndani kwa Rupia. Elvis Rupia anawatanguliza na dakika ya 16 inawatosha Singida Black Stars. Shangwe la mashabiki limezimwa kwa na kitu ambacho kimetokea. Alilazimisha Josephat Bada baada ya kupokea kona, alimwacha Nelson Munganga, lakini Elvis Rupia ambaye alikuwa huru katika eneo anaweka utosi ule mpira ambao unakwenda kwenye net, na ni bao la kutangulia la Singida Black Stars. Inamfanya Masalanga aruhusu bao. Offen Chikola chapasa kisigino kwa Yacouba. Goal kick. Yacouba alianzisha nipe nikupe, Chikola akamwambia ya nini mie, kaiacha pasi ya kisigino hiyo, lakini ngoma imekwenda nje. Ayubu kwenda kuzungusha ule mpira juu juu ndani, kanaupa mkono kwenye nafasi tena, bao la pili. Anthony Trabi defender anaweka chuma cha pili kwenye net. Ikiwa hawaelewi nini ambacho kinatokea Tabora, kona ilijazwa ndani, Masalanga alifanya kazi yake, lakini mpira haukuwa na nguvu ya kutoka ndani ya eneo la hatari, na ni bao la pili kwake pia Anthony Trabi. Anaonyesha kadi ya manjano Ibrahim. Yacouba aliingia ufunguni kwenda kuwahi ule mpira ambao bado ulikuwa katika himaya yake, lakini Ibrahim Imoro kwenda kufyeka ile miguu, lakini Hussein Masanza msemaji wa Singida Black Stars. Haya, Christina Mwagala msemaji wa Tabora. Emmanuel nyanyua mpira mkubwa ndani kuna nafasi, oh, mpira ambao anagonga mwamba. Heritier Makambo anasikitika. Mabadiliko wanafanya Singida. Shigozi aliweka mpira ndani, lakini Heritier Makambo walikuwa kwenye kikosi cha Geita Gold. Haya, kwenye nafasi Yacouba. Kwa sasa matumaini ni hai kwa nyuki wa Tabora. Nyuki wameamka, nyuki wanasikika na wamechoma mwiba wa kwanza, wanasukuma kutafuta chochote kitu na hatimaye wamekipata. Setup nzuri sana ya Heritier Makambo, anaweka tu mguu wake Na kuandika bao la kwanza kwa Tabora United kati ya mawili ambao wametanguliwa. Makambo imehamishwa upande ule, pasina shaka hata yeye hana kasi hiyo, kwa sababu anaamini yupo kwenye eneo la kuotea. Inarekebishwa ndani, Kisauti anaweka pasi nyingine, inawekwa Makambo! Kisauti aliingiza mpira, Asiebu Shadrack akaususa ule pasi nzuri sana, alikuwa anachagua engo lakini ngoma imekwenda nje. Ni half time, jasho linavuja kweli kweli kwa wachezaji wa timu zote mbili. Heritier Makambo mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Filimbi tayari imekwisha pulizwa ya Abubakar Bungi kwenda kukamilisha dakika 45 za pili. Tabora United dhidi ya Singida Black Stars. Andosha Emmanuel Shigozi, pasi ndefu kwa Yacouba Songne on side. Yakuba weka pasi ya kutambaliza kwenye nafasi. Oh! Heritier Makambo, Papa Nangai anamnyanyua kwenye kiti. Christina Mwagala amekataa kabisa mkeko kuleta uwanjani na pengine haelewi nini kimetokea. Patrick Aussems, mpira ambao ulikuwa mrefu kabisa pembeni, onside Yacouba Songne anaingia eneo la hatari na kuweka pasi ya kubembeleza mpira ule. Heritier Makambo anausukuma na mguu wake. Bao la pili, mzani unakaa sawa, Tabora United wanasawazisha. Amenyanyua upande wa pili sana Ayubu Ruben Lianga. Ayubu Lianga ameenda kulinda eneo lake vyema. Andy Bikoko kumzuia Ayub Lianga, kulikuwa na ukuta, ilikuwa ngumu kuweza kucheza huo mpira. Haya, nyingine na cross nani ku Makambo nje. Benchi lote limesimama kama ambavyo Robi Wani atakuwa amesimama pia kuona timu ambayo amedhamini inafanya vyema kabisa. Makambo mbele yake kulikuwa na mlinzi ametoa ule mpira, lakini Ayub Lianga kwenye nafasi kama hii, ball boy bado yuko nayo. Ande Kofi anamzunguka tena Emmanuel Ande Bikoko anatoka, lakini anakwenda kucheza ule mpira, bado yumo ndani. Mimi na cross tena kwenye nafasi, Edmund John nje. Edmund John takupiga acrobatic. Haya, lakini ukitazama mpira hukumgonga usoni, ulimgonga kwenye mkono wake. Kofi anaweka cross ndani huku, bado kwenye eneo zuri, anaingia Kamara, ameutoa ule mpira, anakuwa mkali kweli kweli Hussein Masalanga katika eneo ambalo Abdullahi Kamara ilidondoka pale pale, aligeuka na kuachia bunduki ile kwa mguu wa kushoto. Anaonyeshwa kadi ya manjano Hussein Masalanga kwa upotevu wa muda. Msuka nywele Moses. Naam, hii inakuwa sare ya pili kwa Tabora United katika uwanja huu dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia ni sare hiyo hiyo ya pili msimu huu katika uwanja wao wa nyumbani. Mzani ni sawa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Full time Tabora United 2 Singida Black Stars 2. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, nikutakie mchana mwema.